Mheshimiwa Spika, kuna mambo mengine aliyasema Mheshimiwa Mpina akiwa anapinga hatua ambazo serikali inazichukua. Mheshimiwa Spika, napenda kumshauri rafiki yangu, jirani yangu, maana Iramba na Meatu zinapakana. Si ubingwa na wala si ustaarabu kusema na kupinga kila kitu hata ambacho havistahili kupingwa. Mheshimiwa Spika, mimi namuelewa sana Rais Samia anapoleta hatua hizi za kikodi. Namuelewa sana. Na mwenzangu asipokuwa anaelewa haya, si mbaya pia ukimwona mbunge mwenzako kibunge tu ukamuuliza hili lina maana gani, kuliko aibu ya kusema jambo ambalo unapinga jambo ambalo lina maana kubwa sana kwa mazingira ya sasa. Mheshimiwa Spika, Rais Samia anapendekeza kwamba tuache utaratibu wa kufunga biashara ama shughuli ya uzalishaji, kwa sababu shughuli ya uzalishaji, mle ndani kwenye shughuli ya uzalishaji kuna watu ambao hata sio wamiliki, lakini maisha yao yanategemea hiyo shughuli ya uzalishaji. Tuache kufunga biashara kwa sababu huyo ni mtu anayeendesha biashara, Mheshimiwa Spika, ni mtu ambaye ameamua kuisaidia serikali. Badala ya kukaa kutafuta ajira, yeye ameamua kujiajiri na ameamua kuwatafutia ajira na Watanzania wengine. Mheshimiwa Rais anasema badala ya kufunga biashara, kama kuna makosa yapo, tukae na yule anayetakiwa kutatua yale makosa. Na penalty imewekwa kwa mtu ambaye hatasikia, taratibu za kisheria zichukue mkondo wake. Lakini Mpina anaona jambo hilo halina maana, anasema tuendelee kufunga biashara kwa sababu yeye kwa huluka yake anafurahia watu wakiumia. Tunakumbuka jinsi alivyokuwa anafanya sherehe kwa kuchoma nyavu bila kudhibiti nyavu zile kuingia. Tunatambua jinsi alivyokuwa anafurahia kwenda kufunga viwanda. Anafika tu anakuta mchirizi hivi, anasema hiki nimeshafunga mpaka mwezi ujao. Kwa nchi ambayo ina tatizo kubwa la ajira, ambalo tunataka sekta binafsi ikue ili tupate kodi, huo sio utaratibu ambao mtu yeyote mwenye hekima anatakiwa kuupigia debe. Angalieni nchi ambazo zimeendelea zilizokuza sekta binafsi zinaishi vipi. Ni watu ambao wana adabu kwenye sekta binafsi, watu wana heshima kwenye sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, Rais Samia anachotufundisha, anatufundisha kwamba sekta ya umma na sekta binafsi sio maadui. Hawa ni wabia wa kuendesha nchi. Hawa ni wabia, sio maadui. Lazima tufanye mtu kufanya shughuli ya kujiajiri aione ni shughuli yenye heshima. Sasa hivi nchi nzima watu wanataka tu watoto wao waende kufanya kazi serikalini. Kila mtu anataka watoto wake waende serikalini. Na wengine wanakuwa specific zaidi, wanataka tu watoto wao waende TRA. Kwa sababu gani? Ukiwa serikalini ndio shughuli pekee ambayo ina heshima. Watu wote wanaheshimu hiyo peke yake. Lakini Rais Samia anachotaka kutufundisha, anataka kutufundisha shughuli yeyote ya uzalishaji iheshimiwe, na yule anayefanya hiyo shughuli aheshimiwe. Na hata pale ambapo panaonekana pana matatizo, pawe na utaratibu wa kiungwana wa kurekebisha. Sasa unafunga shughuli ya uzalishaji kuonesha tu bosi tu, unafika tu unafunga na kuondoka, umevaa zako tai, hautambui hata kwamba hiyo tai uliovaa pamoja na suti hiyo uliovaa na mshahara unaopokea unaupokea kwa sababu ya huyo huyo uliyemfungia biashara yake. Mpina kwa uelewa wake hilo halioni kabisa. Hajui kabisa kama serikali, hata bunge tulipokaa hapa, mchango wa sekta binafsi upo. Mchango wa sekta binafsi ili bunge likae upo. Hayajui haya. Mimi naunga mkono kama waziri niliyepewa dhamana ya kusimamia uchumi, maoni haya ambayo Mheshimiwa Rais anataka kuyaweka ni maoni ya msingi, yataikuza sekta binafsi, yatakuza tax base na yataongeza ajira pamoja na hamu ya watu kujiajiri. Lazima mtu ambaye anabeba hatima ya wenzake aheshimiwe na apewe jina lililo jema ili aweze kuvutia na wengine waweze kujiandaa nalo kwenda na hilo wazo. Jambo la pili, tunasema tuache kukamata mizigo. Jambo la pili, tunasema tuache kukamata mizigo. Tuache kushikilia mizigo na vitendea kazi vya watu.
Mheshimiwa Mpina na hilo anasema ni baya, tukamate tu, anasema taasisi hizo zinafanya vizuri sana. Hebu niambieni waheshimiwa wabunge, ninyi ni wawakilishi wa wananchi. Hebu fikiria mzigo ambao sio mali haramu, eti tumetofautiana kodi, sio sumu, eti tumetofautiana kodi, badala yake tunakaa nayo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Hebu niambieni hivi, je, tungepokea kodi ile ambayo hatubishani nayo? Hivi tungepokea ile ambayo hatubishani nayo, halafu tuandikishiane ile ambayo tunatofautiana, halafu huyu mtu bidhaa yake apewe aendelee na biashara. Niambieni, kwa miaka mitatu ambayo tumeshikilia mzigo tungeshapokea kodi ngapi? Mpina anasema wakamatiwe tu, huo utaratibu serikali mnaotaka kufanya ni ubaya. Lazima tuheshimu mitaji ya watu. Niambieni, ni wafanyakazi wangapi unaweza ukashikilia mishahara yao kwa miaka miwili alafu wasilalamike, ukae tu, kwa sababu yule mwenye mtaji wake, ile biashara ndio mshahara wake. Mheshimiwa Spika, ili tuweze kukuza sekta binafsi, kama wapo ambao hawajaelewa mawazo ya Mheshimiwa Rais kama Mpina, tunawakosea sana watoto wa Kitanzania ambao hatima yao inategemea sekta binafsi kukua. Ni lazima nchi na viongozi wote wa serikalini, lazima walitambue hilo. Lazima tuheshimu mitaji ya watu. Huwezi ukakaa na mtaji wa watu, mtaji wa mtu umeushikilia tu. Wewe fikiria mtu amekopa akaenda kufuata bidhaa hiyo, amekopa akaenda kufuata bidhaa hiyo, bidhaa imefika, wewe unaishikilia. Yeye amekopa, ameweka rehani nyumba, nyumba inaenda kuuzwa, wewe umeshikilia bidhaa yake, umeshikilia tu kwa sababu unayo mamlaka na uko ofisini na unalipwa mshahara. Alafu rais anasema tuondoe huo utaratibu, tutafute njia mbadala ya kushughulikia matatizo ambayo hayajakubalika. Mbunge anayelipwa kwa kodi ya sekta binafsi anasema hili jambo sio zuri, nyie endeleeni kukamata tu. Sasa Mpina, kwa sababu ni jirani yangu, usikute hayo mambo kaambiwa kule anakoamini sana mambo yale kwamba wewe pinga kila kitu tu. Si kila kitu kinafaa kupingwa. Mambo mengine ni lazima tutumie logic ilipo. Mheshimiwa Spika, tumeondoa pia utaratibu. Mheshimiwa Spika, tunaondoa pia utaratibu wa kila na tumepokea maoni ya waheshimiwa wabunge. Wabunge walikuwa wanasema kule kwenye halmashauri, kwa nini kila taasisi ya serikali inakwenda yenyewe kudai? Tumeandaa blueprint, Mheshimiwa Spika, imeeleza kwamba tukitaka kukuza sekta binafsi tuondoe ule utaratibu wa kuwafanya watu wa sekta binafsi siku nzima kusikiliza ama kuhudumia wananchi wa serikali tu, kuwahudumia serikalini. Anatoka Wafaya anaenda Waosha, anatoka Waosha anaenda wa TFDA, anatoka wa TFDA anaenda wa TBS, anatoka wa TBS anaenda utitiri wa watu wote wanatoka serikalini. Tukasema tutengeneze dirisha moja, na Mheshimiwa Spika, tunayo mifano ambayo tumefanikiwa kwenye hilo. Tumeweza kufanikiwa kwenye upande wa mafuta, tunakusanya mara moja. Tukishakusanya kuna fedha inaenda REA, kuna fedha inaenda reli, kuna fedha inaenda TANROADS, tuna fedha inaenda maji, tuna fedha inaenda TARURA, lakini imekusanywa mara moja. Sio kila taasisi inaenda kukusanya. Maana yake na katika dunia hii ya kidigitali inawezekana.